Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekizungumza huyu hapa, si mwingine bali ni msanii ambaye yupo katika lebo ya Konde Gang. Actually ni msanii pekee ambaye amebaki pale Konde Gang, ukizingatia kwamba wasanii wengine wote tayari wameishajiengua katika lebo hiyo. Sasa jambo ambalo limetokea ni kwamba hapa tunamzungumzia Ibraah. Ibraah amezungumza kuhusiana na baadhi ya vitu ambavyo vinaendelea au vimeshatokea katika career yake ya mziki kwa namna moja au nyingine, ukizingatia kwamba Ibraah bwana hivi karibuni bwana ni kwamba ametoa video ya wimbo ambao unafahamika kwa jina la Dharau, ambao video hii bwana imepata mafanikio makubwa mno, tunaweza kusema hivyo, ukizingatia kwamba Ibraah ndiyo main artist humu ndani, japokuwa amempa collab Konde, lakini still hii video imepata mafanikio makubwa kiasi kwamba sasa hivi ukipita huko mitandaoni katika social media platforms ya almost zote, basi moja kwa moja utakutana na the way ambavyo wanavyoipraise hii ngoma, yani the way ambavyo wanavyoisifu ngoma hii kwa jinsi ambavyo imefanya mabadiliko makubwa kwenye career ya Ibraah. Unajua bwana Ibraah kwa muda mrefu sana alikuwa yuko kimya na watu wengi sana walikuwa wakimsema kwamba Ibraah bwana, katika wasanii ambao wako katika lebo, basi Ibraah na Mac Voice ni kama vile wamepooza mno, yani wapo kama hawapo, hakuna kasheshe, hakuna mabadiliko wala maendeleo yoyote ambayo wanayaona, utadhania hawapo, hawasimamiwi na wasanii wakubwa katika industry hii hapa ya mziki wa Bongo Flava. Sasa leo ni sasa baada ya hii ngoma kuwa released, ngoma ya Dharau bwana, mambo yamebadilika kabisa, yamebadilika in a positive way, unaelewa eh? Yani ngoma ya Dharau bwana imeleta mabadiliko makubwa, na ngoma hii imemfanya Ibraah apate recognition kubwa sana sasa hivi hapa town, unaelewa, kwa sababu ndo iko namba moja, na hii ni kama wiki ya pili hivi kuelekea ya tatu. Ngoma hii inafanya vizuri. Sasa baada ya ngoma hii ya Dharau kutoka bwana, ni kwamba Ibraah ameenda kufanya interview katika media tofauti tofauti, ameenda East Africa Television pale, amezungumza kuhusiana na mambo mengi tu kuhusiana na ngoma hii. Sasa vitu ambavyo amevizungumza Ibraah ndo leo tuko hapa kwa ajili ya kuvidiscuss, ambapo moja kati ya vitu hivyo ni kuhusiana na ugumu ambao amepitia katika swala zima la kurekodi tu hii ngoma, unaelewa? Yaani huu wimbo idea ilikuwepo tayari na alikuwa anataka kufanya kazi hii na Harmonize, lakini Harmonize alikuwa yuko busy na at that time wakati anataka kurekodi Ibraah tayari Harmonize alikuwa yuko Zanzibar. Umeona bwana eh? Wakati Ibraah anataka kufanya kazi hii na Harmonize wakati huo tayari alikuwa yuko Zanzibar. Kwa hivyo basi ikapelekea Ibraah akashindwa kufanya kazi hiyo, ikabidi na yeye pia alikuwa na kimuemue cha kutoa kazi, kwa sababu maneno kama nilivyokuambia, maneno yalikuwa ni mengi sana, watu wanajiuliza kwamba Ibraah imekuwaje, mbona amenyamaza kimya kwa muda mrefu na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo Ibraah hiyo nadhani ilikuwa ni moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vikimstress kwa muda mrefu, kwa alikuwa ana kiu ya kutoa ngoma. Sasa ikabidi amuulize Harmonize, bwana, imekuwaje, naona umeenda Zanzibar na mimi huku nataka nitoe hii ngoma, kama vipi mimi ni rekodi tu hii ngoma mwenyewe niiachie. Lakini Harmonize akaona kwamba haitakuwa vizuri, akamwambia basi chukua usafiri njoo Zanzibar. Kwa hiyo ikabidi Ibraah apande boti aende Zanzibar. Alipofika Zanzibar ndo akarekodi ngoma hiyo. Alafu video ikapangwa kwamba washuti kipindi Harmonize amesharudi huku Dar es Salaam. Kwa hiyo Ibraah akarudi, akaendelea na mambo mengine. Harmonize alivyorudi tu ndo akaja kumletea Harmonize, akaja na hiyo breaking news kwa Ibraah kwamba bwana yeye anataka ashuti hii video na Gigy Money, na ndo maana tukamwona Gigy Money mule ndani. Kwa hiyo Ibraah akabidi sasa aanze kumsaka Gigy Money popote alipo kwa ajili ya kukamilisha jambo hilo la video, na ukizingatia kwamba Ibraah naye pia alikuwa na haraka kweli kweli ya kutoa ngoma hiyo. Kwa hiyo of course aliforce na kweli mambo yakafanikiwa, na at the end of the day imekuja kulipa. Yani haso zote na mbilinge mbilinge zote ambazo amepitia, mwisho wa siku ni kwamba zimemlipa, kwa sababu ngoma imekuwa very successful sasa hivi bado iko on trending huko YouTube, unaelewa? Yani ukiingia YouTube sasa hivi bwana, huwezi amini tokea kipindi kile cha zile mbanga za mapozi huku mapozi huku, kuna nyimbo ya Nandy ile inaitwa Da ambayo amefanya na Alikiba. Yani kulikuwa kuna ngoma nyingi sana ambazo zilikuwa zinafanya vizuri kwa wakati huo, na Harmonize naye pia alikuwa ametoa ngoma yake na Babish Muda, unaelewa? Kwa hiyo ndo kipindi hicho hicho Ibraah naye pia akaachia ngoma yake ya Dharau ambapo imekuwa very successful. Umeona bwana, mpaka sasa hivi ina jumla ina zaidi ya views 2,200,000 ikiwa ina wiki tatu, na ilikuwa on trending namba 1 kwa muda mrefu zaidi ya wiki 2. Umeona tokea ilivyotoka yani. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa, na tumepita Katika page tofauti tofauti zimeripoti kuhusiana na mbanga hizo ambazo Ibra amezizungumza wakati anafanya interview pale East Africa Television. Kwa mfano hapa kuna page amesema kwamba harmonize aliniambia kwamba anataka kushuti na Gigy. Umeona? Ibra ameelezea hilo pia akiwa pale East Africa, wakiwa na wenyewe pia wamepost wakaandika hapa kwa maelezo marefu kabisa. Amesema kwamba bwana, kupitia Friday Night Live ni kwamba alivyorudi kutoka Zanzibar, wanakuambia kwamba alivyorudi, Ibra alisikika akisema hivyo kwamba alivyorudi kutoka Zanzibar akaniita akaniambia kwamba mimi nataka tushuti na Gigy Money. Nikasema Gigy Money tena. Kwa hiyo ikaanza kunijengea picha tofauti, sababu ukimzungumzia harmonize anakuwa na akimzungumzia Gigy Money unazungumzia picha ambayo ni kubwa sana. Umeona? Kwa hivyo ndivyo mambo yalivyo. Na hii ilikuwa ni genius idea bwana ya harmonize. Harmonize alijua kabisa kwamba katika ngoma kama ile bwana, ukimweka Gigy unajua bwana ndo kama vile ni watu ambao hawachuji hapa town. Katika wadada ambao celebrity status zao hazichuji, basi Gigy Money ni mmoja wapo. Kwa hiyo Gigy bwana ndiye aliyekuja kufanya ngoma hii iende kiulaini zaidi. Yani ameongeza kitu kama vile ameongeza kiki ya hii ngoma. Kwa hiyo Ibra ikabidi akubaliane na harmonize na of course imesaidia sana. Okay, kuna watu hapa wamesema kwamba bwana, kiukweli nunueni kamera bana, mnatuumiza macho. Haya bwana, kwa mtu amesema bwana, kuna watu hapa wamekuja kukazia au wamekuja kukandia kamera ambazo zinatumika East Africa TV. Umeona bwana, lakini ukiachana hilo, point ndio hiyo ambayo amezungumza Ibra. Lakini pia vile vile Ibra amezungumzia pia kuhusiana na yeye ndiye mtu ambaye amemconvince harmonize kumsaini msanii mwingine pale. Hiyo pia ni moja kati ya story ambazo zimemake headline sana huko mitandaoni kufuatia kwa kitu ambacho amekizungumza Ibra. So mambo ni mengi, lakini kuhusiana na video hiyo ni kwamba Ibra ndo amefunguka hayo kuhusiana na video hiyo ya Dharau, ambapo ameelezea changamoto ambazo amezipitia na vitu vingine kibao ambavyo vimekuwa vikimuandama. Maana unaelewa kabisa kwamba ni kwa muda mrefu sana Ibra alikuwa, tunaweza kusema kwamba kama vile alikuwa anahuzunisha hivi kwa namna moja au nyingine, ukizingatia kwamba ni msanii ambaye yuko katika lebo kubwa, alafu mambo yalikuwa hayaendi. Unaelewa? Yani kutokwenda kwa mambo kumefanya Ibra kidogo alikuwa mnyonge kwa muda mrefu, lakini hii comeback ambayo amekuja nayo ni iko very unexpected. Watu wengi sana hawakutarajia kwamba Ibra anaweza akaja kinamna hii. Kwa hiyo imemrudisha kwenye map, lakini sio tu kwamba imemrudisha yeye kwenye map, imemrudisha pia hata harmonize mwenyewe pia kwenye map. Kwa sababu unajua kwamba harmonize ni moja kati ya wasanii wakali sana hapa town, na moja kati ya weakness ambazo harmonize watu wamekuwa wakimwandama nazo ni kuhusiana na lebo yake ya Konde Gang. Unaelewa? Watu wengi sana wamekuwa wakimwandama harmonize kutokana na lebo yake, wakidai kwamba pale Konde Gang bwana, watu wengi sana wameshajitoa kutokana na kwamba wameona hakuna manufaa, hakuna push, hakuna chochote anachokipata. Lakini pia sasa hivi wamebakia wachache, wamebaki yeye na Ibra tu, lakini pia vile vile push au support ambayo anaifanya kwa msanii huyo mmoja tu pale ilikuwa inaonyesha kabisa kwamba haitoshi, kwa sababu msanii alikuwa anakaa muda mrefu bila kutoa ngoma. Umeona? Lakini sasa baada ya hii Dharau kutoka, yale maneno yote ambayo wadau mbalimbali huko mitandaoni walikuwa wakiyatumia kumwandama harmonize kupitia msanii wake Ibra yamekwisha, kutokana na mabalaa ambayo ngoma hii imekuja kuyafanya katika industry hii hapa ya mziki wa Bongo Flava kwa sasa hivi. Umeona? So Dharau bwana imekuja kuwaheshimisha kwa namna nyingine tena, tunaweza kusema hivyo. Umeona? Kwa hiyo mambo yamekuwa ni moto tena kwa mara nyingine, na sasa hivi kama unavyoona ni kwamba ngoma hiyo inaendelea kufanya vizuri na Ibra amefunguka jinsi gani ambavyo alivyokuwa ana force. Unaelewa? Kwanza kabisa ameforce kweli kweli kupata collab nyingine na Konde, na ikafikia sehemu sasa Konde alikuwa kidogo ameenda Zanzibar na nini, mambo yalikuwa mengi, lakini still Ibra ikabidi ajikaze hivyo hivyo. Lakini pia vile vile Ibra ameulizwa swali kuhusiana na issue ya mapenzi ya harmonize na Posh Queen, kwa sababu imeonekana kwamba kutokana na struggle ambazo amezielezea amezipitia kwa ajili ya kufanya kazi na harmonize kwenye ngoma hii ya Dharau, ni kwamba watangazaji pale East Africa wakaanza kunote labda kuna possibility harmonize amekuwa busy sana na Posh kiasi kwamba anakosa nafasi ya kutekeleza majukumu yake au kutekeleza maombi ya msanii wake, kama hivi kufanya collab inashindikana, kutokana mpaka msanii sometime anamfuata bosi wake Zanzibar.
Umeona? Kwa hiyo wadau hapo walikuwa walimuuliza swali hilo pia, ambapo Ibraah alinyosha maelezo akasema kwamba wala hivyo haviingiliani, sema tu kulikuwa kuna ratiba nyingine ambazo Konde alikuwa anaenda kuzitekeleza huko Zanzibar, na wala sio kwa ajili labda eti ameacha kazi akaenda kuenjoy maisha na mpenzi wake Zanzibar, haikuwa hivyo. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.